Ruvuma Queens leo hii wameshindwa kutamba katika uwanja wao wa nyumbani wakilazimishwa sare na Mlandizi Queens katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi ya wanawake Tanzania bara, mchezo uliopigwa hapa katika dimba la Majimaji. Magoli ya Christina Chamwile wa Ruvuma Queens kipindi cha kwanza na Janet Matulanga kipindi cha pili yakafanya dakika 90 za mchezo huu kukamilika kwa sare ya goli 1-1. Baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huu, hapa SRM Media ikapata fursa ya kuzungumza na walimu wa timu zote mbili kutaka kujua maoni yao juu ya namna mchezo huu ulivyokuwa.
Hussein Kioma, kwa kocha Mlandizi Queens. Mchezo ulikuwa mzuri na timu zote zimeonyesha uwezo mkubwa wa timu zote mbili. Mechi ilikuwa sawa kwa timu zote mbili, yaani uwezo ulikuwa sawa unafanana, ndio maana kutoka sare.
Mazingira ya goli la pili inaonekana ni kama kulikuwa kuna offside. Una lipi la kusema kuhusiana na goli lako hilo?
Ile sio offside kwa sababu ni ilipigwa cross, ilipigwa faulo moja kwa moja mtu akaunganisha, haina offside ile. Mimi maandalizi yangu yako vizuri na shukuru Mungu, then nahitaji kuwa bingwa.
Kuna utofauti gani kwenye kikosi chako cha Mlandizi ukiangalia msimu uliopita na msimu huu ambao umeanza?
Msimu huu niko bora sana kuliko msimu uliopita.
Kuna maingizo ya wachezaji kadhaa umeingiza na wanasema msimu huu ni bora zaidi.
Ya, nimeingiza wachezaji 8 kwa sababu wametoka wawili, nimeingiza 8. Niliangalia sehemu zilikuwa mapungufu zote, then nimerekebisha.
Last season umemaliza nafasi ya sita ukiwa na alama 35. Tutegemee msimu huu kumaliza nafasi za juu zaidi.
Ya, nafasi tatu za juu lazima nichukue niwepo.
Kwa ujumla mchezo wa leo ulikuwa mzuri na kwa kiasi kikubwa sisi tutalala mchezo, lakini vile vile tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Hilo ndio tatizo kubwa.
Sare katika uwanja wa nyumbani, kitu gani hakikuwa sawa?
Sare kama unavyoona wenyewe, watu wote wameona lile goli walivyolipata, lakini pamoja kwamba sisi kipindi cha pili hichi mwishoni, baadhi ya vijana wetu walikuwa wameonyesha kuchoka, unaona, sasa ikapelekea ndio hata wale wapinzani kupata nafasi ya kupata goli.
Queens katika michezo yake ya kwanza kwenye mashindano yote toka imeanzishwa haijawahi toka sare, imekuwa inashinda michezo yote. Msimu huu umeanza kwa sare, una lipi la kuzungumza kwa mashabiki wa Ruvuma Queens?
Hao washabiki wawe na imani na timu yao, kwa maana kwamba huu ni mwanzo na kwa sababu ndio mchezo wa kwanza na ukiangalia kwamba ndio na timu yetu ndio inaanza inaungania, kwa sababu wachezaji wengine walikuwa hawapo hapa, unaona. Lakini yote kwa yote nafikiri wawe na matumaini. Sisi wenyewe tumeshaangalia, unajua makosa yako wapi, tunaenda kuyafanyia marekebisho makosa yetu tuliyoyaona.
Unaweza ukawaambia kwa mashabiki wa Ruvuma Queens kuto kuwepo kwa Diana na Fumkazi, sababu ambazo zimewafanya wasiwepo?
Fumkazi, hao wachezaji wote ambao unazungumza wote wako Dar es Salaam, wanapata matibabu, wana maumivu na wako kwenye tiba. Sasa nafikiri labda baada ya mechi hii, mechi inayofuata anaweza akawepo.
Msimu ulio unaiona wapi msimu huu Ruvuma Queens ambayo ilianza vizuri toka inapanda daraja mpaka msimu uliomalizika?
Na sisi lengo letu na mipango yetu iko pale pale kuchukua ubingwa.
Mwalimu, umeongeza wachezaji wangapi, labda angalau tu kwa idadi, wapi ambao hawakuwepo na Ruvuma Queens msimu uliomalizika?
Wachezaji nahitaji na wachezaji kama sita. Bahati mbaya leo kwa sababu kuna wachezaji wetu ambao inabidi tuwatumie, lakini kutokana na sababu sio za kuzuilika ndio maana mimi tusiwatumie. Nafikiri mechi ijayo tutawatumia.
Mechi ijayo unacheza na nani na utakuwepo wapi?
Na Simba tutacheza hapa nyumbani.
Hii ni SRM Media, mimi naitwa Shehani Mzaina. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa acha mawazo yako kwenye comment. Pia tufuate Facebook, Instagram na pamoja na Twitter kwa jina la SRM Media.